Leo nataka tuzungumzie kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yetu and we know kikitokea tunakuwa na furaha. Kwa hiyo tutakwenda kudiscuss ni kitu gani hicho. Nataka nikupe aina za message ambazo najua mimi na wengine wengi tukizipata tunakuwa na furaha. Tunakuwa na furaha sana tukiziona hizo message kwa sababu ni message za kifedha. Nitakupa mifano ya hizo message alafu na wewe utaniongezea mifano mingine kwenye comment ili tujifunze kwa pamoja. Message ya kwanza ambayo nikiipata huwa nasikia raha sana. Mtu anakuambia hivi, nitumie akaunti yako ya benki nikuwekee. Of course, kwenye akaunti ya benki hawaweki machungwa wala maharage. Kwenye akaunti ya benki wanaweka fedha. Just imagine, kuna malipo ulikuwa unasubiria. Kuna mtu tu pia ameamua kukubless. Hata sio malipo, ameamua tu kukubless, lakini yeye anataka akuwekee kwenye akaunti ya benki. Anakwambia nitumie akaunti namba yako ya benki. Ooh! Hey, that is sweet oh. Yani you just instantly unajisikia furaha. You just feel good. Na message yoyote ikisikia notification, unajua nile salio nini limesoma, alikuwa ananiekea ameniekea nini na kadhalika. Lakini mwingine anakuambia message ya pili, nikutumie kwenye namba ipi? Ooh! Nikutumie kwenye namba ipi? Hapo una mitandao pengine mitatu na ambayo ina mobile money, lakini sasa naye ana namba tatu, kwa hiyo anakuwa confused, akutumie wapi? Kwa hiyo anataka tu ile uhakika, clarity, hii pesa ni kuwekee wapi? Mi huwa namwambia kwenye namba hii ambayo tunazungumzia, alafu naona kama haelewi, namtajia mpaka na mtandao, nikutumie kwenye namba ipi? Oh my God. Keep those message coming jamani, zinatufurahisha. Unasikia yani instantly unapata energy, unajisikia ni mtu katika watu kwa sababu kuna salio litasoma. Lakini kuna message ya tatu ukiipokea lazima unajisikia raha. Anakwambia angalia akaunti yako nimekuwekea. Angalia akaunti yako nimekuwekea. Nakwambia hata kama alikuwekea usiku wa saa 10, amekupigia simu saa 11 hujaamka, unatupa blanketi kule na usingizi unakata, unachukua simu unaangalia, na ukiona kama ni muungwana unampigia, unamwambia asante, nimepokea. Huo ndo uungwana. Lakini meseji nyingine inayokuja hii itakuwa ni meseji ya nne, inasoma hivi: akaunti yako inayoishia na namba 5412, huu ni mfano tu, imepokea TZS 50,000 tarehe 19 mwezi wa 7 2026, saa 4 na dakika 50. Kama hautambui muamala huu, mi wasomi mpaka huku. Hii kutokutambua ya nini? Anyway, tulisema kwamba tu tunaangalia bank statement, kaangalie tuone kama unautambua, lakini anakwambia kama hautambui muamala huu, piga simu namba imewekwa hapo, alafu na jina la benki limejiweka hapo karibu. Akaunti yako inayoishia na imepokea kiasi cha yani hata kama ulikuwa unasikia kiu, instantly you feel okay. Hata kama kichwa, mgongo, maana kuna muda mgongo unauma, shingo, inakata maumivu ya ovyo ovyo. Kwa sababu gani? Akaunti inayoishia na namba hii imepokea kiasi cha, yani haya. Meseji ya tano inasema hivi: ndugu mwekezaji, gawio la mfuko wa bondi. Hapa naomba nisome, hata sifichi, I'm not even gatekeeping. Ndugu mwekezaji, gawio la mfuko wa bond TZS shilingi 1 kwa kila kipande la mwezi Julai 2026 limekwisha kutolewa. Limekwisha kutolewa. Pengine habari ulikuwa hauna na unasubiria hiyo hela, alafu unasikia notification ting, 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 inaingia. Gawio la mwezi Julai 2026 limekwisha kutolewa. Yaani hata kunakoendelea usomi inasema hivi, tafadhali angalia akaunti yako ya benki. Hata bila kusoma unaingia kwenye akaunti yako ya benki unakuta salio limesoma pale, alafu inakwambia endelea kuwekeza ili ukuze mtaji wako. Yani message kama hii Yani even if you had a bad mood, hii ni mood booster.
Hii ni good mood booster, ni good feeling message. Sasa nataka nikupatie ya mwisho ya bonus ambayo ni unique, huenda ikaja kwako kwa staili ya tofauti, lakini kwangu ilikuja kwa staili hii. Kuna mtu aliniambia hivi, would you mind if I give you lunch or dinner leo? A distant one. Nikashukuru kwamba aliongeza itakuwa ni dina ya sehemu ya mbali, kwa sababu wakati napokea hii message huyu mtu alikuwa South Africa, mimi nilikuwa Tanzania. So I was like, dina itakuwaje na huyu mtu hayupo? Ndio maana akaniambia a distant one. Paka kwanza pale nikawaza, should I be like a lady, like niseme tu no, don't. Nikasemaje, I won't mind. Thanks, please send. Nikampa na details. We ni mind, yani would you mind? Alafu ni mind kupokea hela. Nikamwambia I don't mind. Thanks. Nikamwambia thanks. Akaniambia okay, thank you. Is this number okay? Anitumie kwenye namba tulikuwa tuna chat. Nikamwambia sure, ni Airtel Money. Yani sipati shida, asije kafikiri labda ni mtandao gani. Nikamtajia, akaniambia enjoy. Hapo ashatuma na ni kiasi kizuri. Nikamjibu nikamwambia nimeona, nikamtaja jina. Asante sana. Nikamwambia no better words to say. Naona asante haitoshi, but nashukuru mno, Mungu akuzidishie. Afu nikamtaja jina. Can you see mtu mwema anayetumiwa hela anavyojibu? Unamwombea na Mungu amzidishie tena ili na kesho akupe tena dina nyingine. Akaniambia sijaweza kuscreenshot hapa, lakini kuna vile alinijibu kwamba hiyo asante inatosha. Hebu niambie kwenye comments. I'm feeling so happy today. Niambie kwenye comment section, wewe ukipokea meseji gani ya kifedha instantly kichwa, mgongo, maumivu ya tumbo, magoti, wale millennials tunaumwa na magoti vinakata, yani ni kama umekunywa dawa, umekunywa painkiller. Hebu tupe mfano wa message. Mimi nimekupa mpaka ya kwangu specific unique niliyotumiwa. Nikutumia lunch leo, nikasema yes, tuma, I don't mind. Asante, nitafurahi kusoma comment yako.